Anaandama jitu anafatana nalo, unasema huyu anafatana na lile jitu kwa nini huyu? Maana si heshima huyu kuandamana na yule, lakini unagundua anaandama hela. Hii ni tabia ya kimalaya malaya hii. Na tunao wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya namna hii, wananunulika, heshima yao inauzwa, ina bei. Anakuuliza, anaona fanya kitendo kadhaa ambacho ni kitendo cha aibu, lakini anakuuliza ngapi baba? Ukitoa bei, ukimlipa, basi anakubali. Mwanasiasa ana tabia ya malaya malaya hivi. Sasa dhahiri mtu mwenye tabia ya umalaya malaya, kwa sababu yeye ananunulika, anafikiri na wenzie vile vile wananunulika. Kwa hiyo anatoka anakwenda kwa watu wengine kudhani watu wengine vile vile wanaweza kufanya mambo ya aibu aibu ambayo hayana heshima. Alafu anajuta. Anajuta. Kuna majeshi duniani humu, ni majeshi yanaitwa majeshi ya mercenary. Walikuwa pale wako Kongo pale, wanaitwa mercenary. Nyinyi vijana mnajua mercenary. Mercenary ni mtu anafanya kazi kwa malipo, kwa pesa tu. Sababu yake ya kufanya kitendo kile ni pesa tu. Ukimuuliza kwa nini unafanya hivi, nalipwa. Na hajali nani anayemlipa. Inawezekana nchi mbili adui zinapigana, hii na hii, anaweza kwenda kwa hii akasema mtaniandika. Hawakubali kumlipa, atakuwa askari, atawapigania hawa kuu hao. Kama hawawezi, yuko tayari kuandikwa na hawa. Apige huku. Yeye hana upande, hana huku, hana huku, anajua pesa tu. Wanaitwa askari hawa mercenary. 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 Anajua pesa tu. Ni malaya malaya tu. Anajua pesa. Yuko tayari kuua au kuchukua hatari ya kuuawa kwa sababu ya pesa tu. Askari wa kawaida yuko tayari kufa au kuua kwa sababu ya heshima ya nchi yake. Huyu yuko tayari kuua au kuuawa kwa sababu ya pesa tu. Mercenary, ana tabia ya malaya malaya tu. Na tunao wanasiasa mercenary. Ni mercenary. Ni mercenary tu. Mtu yote anaweza kuwalipa tu. Mtu yote anaweza kuambia mapesa haya hapa, anifanyia kazi. Na tunayo mijitumu inafanya kazi si za wananchi hapa, kazi za watu wengine. Ni mercenaries. Ni mwanasiasa mercenary, ni malaya malaya tu. Halafu wapumbavu hawa wanafikiri tunaunda jeshi la mercenary. Wende wazimu hao. Sasa wamekiona cha mtema kuni. Na tumewatangazia, tumesema waende wengine wapumbavu, kama hawakuadhiriwa sasa hivi tukawatia ndani wote wazimu hao. Tumepata aibu mara moja, wanafikiri tunaweza kupata aibu mara mbili tena. Jeshi letu ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Sijui hawaelewi. Ni jeshi la wananchi wa Tanzania, sio jeshi la vibaraka malaya malaya. Kwa hiyo vijana msijali. Msijali, msiwe na wasiwasi hata kidogo. Msiwe na wasiwasi hata kidogo. Tunawajua. Tunawajua. Tutawasaka. Tutawasaka moja moja. Moja moja. Malaya watupu hawa tutawasaka moja moja. Na kila tutakapowasaka tutawatangazieni kwamba malaya moja tumeshashika. Viongozi wetu wa kutusemea, wa kufikisha maoni yetu katika serikali Kusudi serikali katika mipango yake, inapopanga mipango yake, isisahau, isije kasahau maoni ya wananchi. Kwa hiyo tunalo bunge, na kazi moja kubwa ya wabunge wetu ni kuwakilisha maoni ya wananchi wa Tanzania. Na hawawezi kuyawakilisha maoni yale ikiwa watafika pale alafu watazibwa midomo wasiseme. Sasa yatajulikanaje? Lazima wakifika pale waweze kusema. Lazima wakifika pale wakigundua kwamba serikali na makosa waweze kusema. Kwani serikali ni nini? Serikali ni ya watu na wametumwa na watu pale. Kwa hiyo ukifika pale wakuta serikali inakosea, mimi nakosea, waziri fulani anakosea, serikali kwa jumla inakosea, lazima niweze kuambiwa au serikali iweze kuambiwa nyinyi mnakosa hivi. Lazima waweze kusema haki namna ile, wazi wazi. Na mimi kazi yangu ni kuwalinda wajumbe wale. Kazi yangu moja ni kuwalinda. Hakuna mtu anaweza kuwazuia wale kusema. Maana ndio maana ya democracy. Democracy ya kushonana midomo si democracy. Na hii mimi nawaahidini, mimi nitaendelea kuilinda hii haki hii ya wananchi wote kusema. Lakini wananchi lazima wakubali democracy. Na democracy maana yake ni utajitahidi kushawishi watu wakubali mawazo yako. Wakikataa basi bahati mbaya, jaribu kesho tena. Utajaribu tena kesho, na uhuru ule lazima upewe, uruhusiwe uhuru ule. Kesho tena utajaribu kushawishi, labda utaongeza watatu, labda utapunguza wawili, haijulikani.
Ndugu zangu wa Tanzania, naomba tuwe makini na hii video ambayo mama yetu anachanjwa.
Lakini ukishindwa basi tena unaendelea kujaribu mpaka siku moja kauli yako inapata walio wengi, kauli ya wale ambao mlikuwa msikilizani inakuwa na wachache.
Ukiangalia hiyo sindano hapo dada ameishika, hiyo sindano haijavuta dawa, na ndio maana unaona hata iko kibomba kimepanda juu.
Ndio maana yake.
Kawaida sindano inayovuta dawa lazima bomba hiyo inyanyuke.
Lakini si ushindwe halafu
Lakini pia ukiangalia ameanzia kuchomea, yani ameweka vidole alafu hiyo sindano imepita katikati ya mikono yake, sio kwenye mwili wa Mama Samia.
uende kwa jeshi, jeshi lako au la wananchi.
Na ndio maana hata unaona Mama Samia.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyasema hayo Julai 22 mwaka 1967 baada ya kuwapokea vijana waliotembea kwa miguu kutoka Moshi na shule ya sekondari Minaki.
So dakta msikilizaji wa TBC Taifa.
Tulishuhudia kuagana na baba yetu mwenzetu Mwalimu. Tulikuwa naye siku zote za mapambano, mwenzetu Mwalimu. Tulishuhudia kuagana na